Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imehappen ni kwamba Harmonize bwana finally ile album ambayo alikuwa anaizungumzia siku nyingi ni kwamba finally inaanza kuja katika uhalisia. Finally ni kwamba ameshaanza kuipromote kuhusiana na ujio wa albamu hiyo, kuhusiana na uzinduzi yani kwa ujumla. Ni kwamba Konde nadhani kwa mwisho wa mwaka huu hapa atakuwepo, yupo sana huku Tanzania, kwa sababu kama unakumbuka vizuri the last album ambayo iliyopita ile ya Made for Us ni kwamba Harmonize alikuwa very busy Marekani katika tour yake, na hivyo basi ikampelekea mpaka release ya ile album akafanya online. Lakini this time around ni kwamba Harmonize bwana atakuwepo yuko Bongo hapa, kwa hiyo nadhani kutakuwa kuna officially proper release ya albamu hiyo hapo hapo inakwenda kwa jina la Visit Bongo. So update mpya kuhusiana na ujio wa albamu hiyo ya Harmonize ni kwamba ye mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anawanotify mashabiki zake kuhusiana na albamu hiyo, ambapo Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti hivi karibuni tu, ameandika pale chini kwa ameposti wimbo mpya ambao unafahamika kwa jina la Personal Trainer, ikiwa ni official audio lyrics video, official lyrics video ya wimbo huu ambao unaitwa Personal Trainer, ambapo Harmonize bwana ameposti hicho kipande cha wimbo huo, alafu akaandika kwamba make sure you visit Bongo November 24, akiwa anamaanisha kwamba hakikisha unatembelea Tanzania au unatembelea Bongo mnamo Novemba 24, yani mwezi Novemba tarehe 24 ndipo Harmonize atafanya release ya hiyo albamu yake. Alafu akaandika kwamba I made this special for all the bad girls in the gym out there, akiwa anamaanisha kwamba huu ni mmoja kati ya wimbo ambao ameutoa ambao unaitwa Personal Trainer. Yani personal trainer ni yule mwalimu wa gym pale anayekuelekeza jinsi ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kupata better result. Ni kwamba anaitwa personal trainer. Sasa anasema kwamba Harmonize ameachia huo wimbo unaitwa Personal Trainer, na sababu ya kuachia wimbo huu ni kwamba ameutengeneza huu wimbo kwa ajili ya wale wanawake wote ambao wanafanya mazoezi. Akasema kwamba this is your working out plan Monday, Sunday from your personal trainer Konde Boy. Yani hii ni jinsi ya hii ni huu ni muongozo wa kufanya mazoezi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kutoka kwa mwalimu wako wa gym Konde Boy. Akaendelea kusema kwamba follow the plan if you don't gain and follow me. Ukifollow hiyo plan, yani ukifuatilia huo mpangilio, basi usipopata, yani usipo gain uni unfollow. Akaandika pale hashtag Visit Bongo, akiwa anamaanisha kwamba albamu yake hiyo ya Visit Bongo itatoka tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023. Ladies do this challenge on TikTok now, akiwa anamaanisha kwamba amewasihi pia vile vile wanawake au wadada wafanye challenge ya huu wimbo huko TikTok sasa hivi. So hii ndo plan sasa hivi ya wasanii wengi sana wamekuwa wanaitumia, ni kwamba msanii akirelease ngoma lazima atajitahidi sana ahakikishe kwamba ngoma ile bwana inafanyiwa challenge. Umeona? Yani ile ngoma inafanyiwa challenge TikTok, kwa sababu ikifanyiwa challenge TikTok basi moja kwa moja ile ngoma inakuwa popular, ina gain popularity, inakuwa inapata umaarufu, at the end of the day inakuwa ni hit song worldwide. Kwa hiyo TikTok ndio main goal sasa hivi ambayo wasanii wengi sasa hivi hapa Tanzania wameamua watumie TikTok kwa ajili ya kupata mafanikio makubwa katika kazi zao kimataifa zaidi. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri, moja kati ya wasanii ambao TikTok imewanufaisha ni yule jamaa aliyeimba Mapopo. Unaijua ile nyimbo ya Mapopo au Komando? Kama unaijua ile nyimbo ya Komando Mavokali aliitoa, ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanyiwa challenge to the maximum hapa Tanzania. Hakuna ngoma ambayo imeshawahi kupenya TikTok kama ile. So ile ngoma imetrend worldwide. Kwa hiyo kupitia TikTok watu wengi sana wakawa wameshajifunza kwamba ili mziki wako uweze kwenda kimataifa, basi ni vyema ukatoa nyimbo ambazo zinafanyika challenge kiurahisi huko TikTok kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata ile nafasi ya kupenya kimataifa zaidi. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kuna mtu hapa, so Harmonize akaandika hivyo kwamba wanawake wafanye challenge ya huu wimbo sasa hivi, alafu akasema kwamba show them how you do. Ameandika kwamba show them how you do, yani kwamba waonyeshe jinsi gani unavyofanya, alafu akaandika kwamba ni waahidi tu kwamba mwakani tunabeba kila tunzo Panapo majaliwa inshallah. Akiwa ameandika hivyo tena kwamba Harmonize amedai kwamba mnamo mwakani, yani next year mwaka 2024, atabeba kila tunzo inshallah. Hii ni confidence ambayo ameipata baada ya kuchukua tunzo tatu katika tunzo za AEA USA huko Marekani. Umeona bwana. Alafu akaendelea hapa kusema kwamba we submitted the best album, see you on November 24, akiwa anamaanisha kwamba tayari ameishaikabidhisha albamu hiyo kwenda kwa uongozi wake pale management ya Konde Gang. Kwa hiyo basi Novemba, mwezi huu hapa wa 11 Novemba tarehe 24, basi moja kwa moja hii album itaachiwa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na album ya Harmonize, ujio wa albamu hiyo, na kuna peji tofauti tofauti tayari zimeshaanza kuripoti kuhusiana na habari hizo njema kwa wadau wa mziki na mashabiki wa Konde Gang kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekizungumza kufuatia kwa release ya album yake. So kuna page hapa amekuja ameandika kwamba bwana, Visit Bongo ya Harmonize iko tayari. Katika kuelekea uzinduzi wa albamu yake mpya, Harmonize ameachia kionjo cha wimbo wake mpya ambao unafahamika kwa jina la Personal Trainer. Konde Boy anatarajia kuachia albamu yake mnamo Novemba 24 mwaka huu hapa 2023. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na ukiangalia ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akirelease album almost kila mwaka. Unaelewa? Kila mwaka jamaa amekuwa akirelease album, na kwa bahati nzuri album zake zinafanya vizuri mpaka leo hii. Ni kitu ambacho ni very surprising, very satisfying kwa wadau wa mziki wa Konde Gang kwamba album za Harmonize katika top 6 album ambazo zinafanya vizuri sasa hivi hapa Tanzania, album za Harmonize zimeingia mbili. Humu kuna High School iko namba 6, lakini pia vile vile album namba 1 sasa hivi inayoongoza kwa mauzo hapa Tanzania mpaka hii leo ni album ya Made for Us ambayo ni album ya Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinamfanya Harmonize anazidi kuwa na confidence, anazidi kujiamini, anaweza kuachia album almost kila mwaka na akaendelea kupata better result kutokana na kwamba anaona kabisa kwamba mashabiki zake hawamwangushi. Kwa sababu angekuwa anaachia album alafu zina flop, basi moja kwa moja asingekuwa anafanya hii michongo ya kuachia album kila mwaka. Lakini akiachia album huwaga zinaenda, anapata fedha nzuri, pia vile vile anapata show, na album zake nyingi sana zinakuwa na hit song ambazo zinafanya vizuri mtaani na katika mitandao ya kijamii, hususan katika streaming platforms za audio streaming platform nyingi sana zinasaidia sana ngoma za Harmonize zinaenda. Tofauti ukilinganisha mafanikio ya Harmonize katika streaming platform za audio ni makubwa kuliko hata YouTube. So ndo maana Harmonize amekuwa na hiyo confidence ya kuachia album almost kila mwaka. So hicho ndo kitu ambacho sasa hivi tunasubiri tuone album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Visit Bongo itakuwaje, na tayari ameshaanza kuipromote. Amesema kwamba tarehe 24 Novemba anaiachia, na tayari ameshaanza kuachia vionjo vya baadhi ya ngoma ambazo zinapatikana katika album hiyo, lakini hajatoa track list kwamba album itakuwa ina nyimbo ngapi, hajatoa na ile cover photo ya album itakuwa na muonekano gani, lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje ujio wa albamu mpya ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Visit Bongo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona hapo chini, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.